Maana mwanadamu hataishi kwa mkate, bali mwanadamu ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo nataka tuombe na tusikie neno la Mungu. Wacha tushukuru na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe mwenye nguvu na utukufu, ni wewe tunainua, ni wewe tunatukuza, tukisema hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, wewe uliyeumba mbingu na dunia, wewe umetenda, wewe umefanya mambo makuu. Tunakushukuru na kuinua, nasema hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, wewe mwana wa Mungu uliye hai, wewe uliyetufia, tunasema ni asanti. Pokea sifa na utukufu. Bwana, tunabariki siku ya leo kwa jina lako Yesu. Naomba ukabariki siku ya leo ikawe ya baraka. Bariki neno lako na ubariki watu wako kwa nguvu na mamlaka ya jina lako Bwana. Tunasema ni asanti, tunashukuru Bwana. Na kila mipando na mimea yote iliyopandwa kinyume na siku ya leo na ing'olewe katika jina la Yesu. Naing'oa kwa jina la Yesu. Anabarikisha Bwana neno lako na hii siku kupitia nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Baba, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amina. Moja kwa moja nataka tuingie katika andiko na tutaingia katika kitabu ambacho ni cha Mathayo. Tusikie jinsi Mungu anavyosema katika jina la Yesu, kwa sababu ya rehema za Mungu na nguvu zake Bwana. Tunasoma Mathayo 6:24. Mathayo 6:24 inasema hivi. Inasema hivi, hebu sikia. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na pesa. Hamwezi kumtumikia Mungu na pesa. Yesu anasema ya kwamba hakuna mtu awezaye kumtumikia mabwana wawili, ya kwamba hatuwezi kutumikia Mungu na tumtumikie pesa. Haiwezekani. Maana Mungu alisema tumtumikie, tumpende na tumupe sifa. Lakini wakati huu au nyakati ambazo tulizo, watu wengi hawatumikii Mungu bali wanatumikia pesa. Watu wengi hawapendi Mungu bali wanapenda pesa. Hawana upendo wa Mungu lakini wako na upendo wa pesa. Naye Mungu anasema hatuwezi kutumikia Mungu na tutumikie pesa. Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyo wakati huu ambao tunaokaa. Watu wengi wamemsahau Mungu kwa sababu ya pesa. Watu wengi wameabudu pesa wakakosa kuabudu Mungu. Watu wengi wanatumikia pesa lakini sio Mungu aliye hai. Watu wanafika mahali wanachagua pesa, wanakosa kuchagua Mungu. Ya kwamba hata wengi huwa hawaendi kanisani kwa sababu ya pesa, maana wanaenda biashara. Inafika mahali wengi wanasema hata wakati ambao ni wa kanisa, huwa hiyo siku ndio siku biashara ni kubwa. Wanainua pesa kuliko kumuinua Mungu. Wanakosa kwenda katika ibada kwa sababu ya pesa, biashara. Kuanzia Monday hadi Sunday, wewe huwa tu unaenda biashara, haumweki Mungu mbele. Yesu akasema hauwezi kutumikia pesa na utumikie Mungu. Hauwezi wapenda mabwana wawili. Nayo neno ikasema nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kupenda pesa, watu watakuwa watu wa kupenda fedha, watu wasiokuwa na upendo wa Mungu, bali watakuwa na upendo wa pesa. Na ndio unaona dakika hii kama ni watu wanaweza kufanya chochote watakaofanya kwa sababu ya pesa. Wanajiuza kwa sababu ya pesa, wanaua wale wengine kwa sababu ya pesa, wanaibia, wanaenda kwa wachawi, wanainamilia shetani kwa sababu ya pesa. Watu wanafanya kila chochote mradi wakapate pesa. Hiyo ni upendo wa pesa ambao Mungu anasema hauwezi kutumikia mabwana wawili. Wengine wanadanganyana juu ya pesa katika biashara. Unadanganya ndio upate pesa mingi. Hiyo ni upendo wa pesa, na hauwezi kutumikia Mungu na utumikie hiyo upendo ya pesa. Ati hauwezi kufanya kazi yako, lazima uongeze uongo ndio upate shilingi moja juu au shilingi mbili ambayo ni ya ukora. Mungu anasema hauwezi kutumikia mabwana wawili, hauwezi kutumikia Mungu na utumikie pesa. Chagua ni nani ambao utatumikia, ni pesa au ni Mungu? Watu wanakosa kutembea na Mungu juu ya pesa. Unakosa kutii, unakosa kuwa mwaminifu juu ya pesa. Upendo wa pesa ndio umeharibu watu siku ya leo. Watu wanauana, watu wanafanya mambo mabaya ya kuibiana, ya kuongea uongo kwa sababu ya pesa. Upendo ambao ni wa pesa. Haya ni matendo ambayo imeletwa kwa sababu watu walikosa nafasi ya upendo wa Mungu ndani ya roho zao. Ukikosa upendo wa Mungu ndani ya roho yako, ile upendo ingine uko nayo ni upendo ya pesa. Hati ya kwamba hauwezi kukosa kwenda kwa biashara. Kama ni biashara, hauwezi kukosa kwenda, hata kukinyesha namna gani, lazima utaenda biashara, lazima utaenda kutafuta pesa. Lakini ikiwa ni wakati wa ibada, wakati wa kanisa, unasema mvua imenyesha sana, Ati hauendi kanisani, hauendi ibada, lakini haujawahi kosa kwenda kwa kazi, au haujawahi fungua biashara, haujawahi kosa kufungua biashara ati juu mvua imenyesha. Hata watoto hawajawahi kosa kwenda kwa shule juu mvua imenyesha. Lakini wakati ambapo ibada imefika, wakati wa kanisa, unasema matope ni mingi, sijui mvua imekuwa mingi. Hiyo ni upendo ya pesa. Mungu anasema watu wamekosa upendo wa Mungu, lakini upendo wa pesa ndio unawaongoza. Mungu anasema hauwezi kutumikia mabwana wawili. Utapenda huyu na mwingine utachukia. Katika roho za watu wengi upendo wa Mungu umepungua, na umepungua kwa sababu ya neno pesa. Ya kwamba hizo ndizo fikra. Watu wengine walikosa, walisahau hata kuomba kwa sababu ya pesa. Ndio, kwa sababu ya pesa. Lakini wakati pesa hauna, ulikuwa unaomba, hata ulikuwa unafunga sana, hata ulikuwa unaenda kanisani sana, lakini wakati pesa zimekuwa mingi, biashara imeanza kushikashika, hauna nafasi na Mungu ndani ya roho yako. Rudia Mungu na urudi katika upendo ule wa kwanza, maana hauwezi kupenda mabwana wawili. Mungu anasema kama hautakuwa na upendo huo, kama sio wewe, wewe sio moto, wewe sio baridi, uko katikati, atakutupa nje ya mdomo wake. Maana Mungu anataka uwe mtu ambaye umesimama katika lengo moja. Kama ni Bwana ni Bwana, kama ni pesa ni pesa. Ikiwa ni Mungu, tumikia Mungu sasa kwa roho yako yote, kwa sababu Mungu anasema hivi, kwa sababu neno linasema nyakati za mwisho upendo wa pesa utaongezeka na watu hawatakuwa wakijali Mungu juu ya pesa. Hata watu wamefika mahali hawajali kazi ambayo wanafanya juu ya pesa. Mtu tu akiambiwa ni pesa anapatiwa, anaifanya. Mwingine akiitishwa wanadamu, mtu anaitishwa matiti ya wanawake na juu ni pesa, anasema hiyo kazi ni sawa, haijalishi ati ni kazi gani. Mwingine anaitishwa vichwa, anaenda kutafuta vichwa za wanadamu juu ya pesa. Hiyo ni upendo ya pesa ambayo imekuwa ni shetani. Watu hawajali kazi ambayo wanafanya, bora tu ni kazi. Ndio wengine wanauza mihadarati, wengine wanauza vitu ambazo Mungu hataki. Unauzia watu bangi, unauzia watu pombe, unauzia watu vitu ambayo Mungu hataki, na unasema ni pesa, ni biashara. Wengine na wao wanauana wakisema ni biashara. Wengine nao hawana aibu, wanajiuza miili yao ukahaba. Nasema ati biashara ni biashara. Kuna pesa ambazo zimelaaniwa, kuna pesa na kuna mabiashara ambazo zimelaaniwa. Kazi yote ambayo haimtukuzi Mungu, kazi yote ambayo inaharibu watu, ambao haina upendo, ambao haina ukweli, ambao haina utakatifu, hiyo kazi itakupeleka jehanamu. Hiyo kazi itafanya upoteze moyo wako. Watu wamekosa upendo wa Mungu, kile tu ni pesa, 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 ya kwamba watu wanauana, watu wanaenda kwa washawi, watu wanafanya mambo mabaya juu ya pesa. Upendo wa pesa, hauwezi kupenda Mungu na upende pesa. Hebu sikia katika kitabu ambacho ni cha Timotheo, kitabu cha Timotheo, maandiko inasema hivi katika kitabu cha Timotheo. Ukisoma Timotheo 6 pale kuna ujumbe katika Timotheo 6 pale 10 inasema hivi: maana mwanzo Wa mabaya, mwanzo wa mabaya, maana au shina au mzizi moja ya mabaya ni kila namna ya kupenda fedha. Sikia ya kwamba mzizi wa mabaya, shina la mabaya, mwanzo wa mabaya, neno linasema ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Sikia Mungu anasema namna gani? Ya kwamba mwanzo wa shetani, mwanzo wa ushetani mwingi ni kupenda pesa. Yaani upendo wa pesa ndio mwanzo wa ushetani, ushetani ndio mwanzo wa ukora, ukora ndio mwanzo wa mabaya yote, mwanzo ya wahubiri wa uongo ama manabii wa uongo ni kupenda pesa. Wahubiri wanapenda pesa, wanabadilisha injili, wanaanza ukora na kukutabiria maunabii za uongo, wakikwambia upande mbegu, sijui utoe pesa fulani, sijui utoe dhabihu. Hiyo ni ukora na hiyo ni kupenda fedha. Mwanzo wa uongo wote, ukora. Hata kanisani ni kupenda pesa. Wahubiri wakipenda pesa wanageuza injili, wanaanza ukora, wanaanza uongo, wanaanza kutumikia miungu ingine kwa sababu ya kupenda pesa. Pesa sio mbaya, lakini upendo wa pesa ndio neno linasema ndio mwanzo wa kila uovu wote. Sio mwanzo wa pesa, bali mwanzo wa kuwa na upendo wa pesa. The love of money is the root of all evil. Yaani ile upendo wa pesa, hiyo ndio Mungu ananena kuhusu. Hiyo ndio Mungu ananena kuhusu. Ukiwa na hiyo upendo ya pesa, hiyo upendo wa pesa inakuwa kama shetani, ya kwamba hauwezi kutulia, hauwezi kutulia, unaweza kufanya jambo baya, maana upendo wa pesa umekuingia. Upendo wa pesa ukikuingia, unaweza kuuza hata watu wako, unauza watu wenyu. Upendo wa pesa ni ibilisi. Upendo wa pesa ndio umeharibu makanisa. Upendo wa pesa ndio umeharibu hata ndoa mingi zimevunjwa na upendo wa pesa. Upendo wa pesa umeharibu hata nchi, viongozi. Upendo wa pesa umeharibu hata watu wengi, kwa sababu watu wamekosa upendo wa kweli. Wanawake wakakosa upendo wa kweli, wanaangalia pesa. Mtu anaangalia pesa lakini hana upendo. Hajalishi ni nani, hata kama ni mkora, mradi ako na pesa, anasema ataolewa huko, kwa sababu upendo wa pesa ndio imeingia watu wengi. Upendo ya kweli ikakosekana. Sasa wanaangalia pesa. Hiyo sio ndoa, hiyo sio ndoa, hiyo ni biashara. Na wakati hiyo pesa itakosa, hiyo ndoa inavunjika. Lakini upendo wa kweli ndio unadumu na unadumisha ndoa. Kuwe na pesa ama kukose, ndoa itaendelea. Lakini ukiwa na upendo wa pesa, ati ulioa bwana yako juu ya upendo wa pesa, hiyo itakuwa ni hatari. Wakati ambapo atakuwa hana pesa, je, utamuacha? Upendo wa pesa ndio chanzo cha kila kuvunjika kwa ndoa, ndio chanzo cha kila uovu. Shetani amejaa kule, amejificha jificha. Hiyo Mungu anasema watu wengi ambao wameanguka katika majaribu, wameanguka katika majaribu Kwa sababu ya upendo wa pesa unaanguka katika mikono ya wezi, mikono ya wakora, mikono ya mashetani na vikundi za shetani, kwa sababu ya upendo wa pesa. Upendo wa pesa ndio mwanzo wa kila uovu wote, na ndio Mungu anasema tusipende, tusiwe na upendo huo wa pesa, tumpende Mungu kwanza. Lakini ukiwa na hiyo upendo wa pesa, hiyo itakuwa ni baya, maana hata marafiki utakuwa ukiwapenda wale wako na pesa, wale hawana hauwapendi. Kama ni kuheshimu, unaheshimu wale wako na pesa, unakosa kuheshimu wale hawana. Hivyo ndivyo upendo wa pesa inafanya, ni kuharibu, inaharibu wanadamu. Ndugu mpendwa, Mungu anasema hivyo, na ndiyo Mungu anatuambia ya kwamba tujihadhari sana na mambo yale, kwa sababu wale ambao wanakimbilia kuwa matajiri wataanguka katika mitego. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Hebu sikia ya kwamba wale ambao wanatafuta utajiri wa haraka wataanguka katika mitego ya kishetani na watadanganywa na yule muovu. Mungu anasema tumtafute Mungu na tuwe watu waaminifu, na Mungu atakuruhusu, hautakosa. Mungu atakupa chochote upendacho, lakini sio ukiwa na upendo wa pesa, bali uwe mtu ambaye hana hiyo upendo wa pesa. Kuwe na upendo wa Mungu ndani ya roho yako, lakini sio upendo wa pesa ndani yako. Maana ukipenda pesa utamsahau Mungu, utamsahau Mungu, kwa sababu wengi wapendao pesa walimsahau Mungu na waliondoka katika mapenzi yake Mungu. Hebu sikia maandiko vile inaendelea na kutuambia katika kitabu ambacho ni kile kile cha Mithali. Neno limetuambia vizuri sana ya kwamba lakini kutosheka pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Ya kwamba kutosheka pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Tuwe watu wa kutosheka na kile ambacho ulicho nacho, ndio usitamani kitu ambacho sio chako. Neno linasema kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Sikia ya kwamba kwa maana turidhike na kile ambacho tulicho nacho, maana kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukukuja na kitu duniani, tena hatutaweza kutoka na kitu. Kwa hivyo ridhika, wacha kuwa mtu muongo na kufanya mambo mabaya ndio upate pesa. Neno linasema lakini hao watakao kuwa wao wanataka kuwa na mali huanguka katika majaribu na mitego na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibu. Sikia, wale wanataka kutajirika mapema na haraka wanaanguka katika mitego, na hivyo ndivyo wanapotea. Mitego ni mingi ambayo imetegwa kwa vijana, kwa wanawake, kwa wanaume. Ukitaka kutajirika mapema haraka na unataka kuwa na pesa za haraka, utaingia katika mitego ya kishetani na mwishowe utaumia. Ndio neno linasema, ndio Mungu anasema kuwa mtu wa kutosheka na kile ambacho ulicho nacho, Na kukaa katika neno la Mungu na imani, maana Mungu ametuahidi ya kwamba hatatuacha, na Mungu hatatuacha, bali atatupa chochote tutakacho kwa wakati wake, na tukiwa watu ambao wanatenda kadri na mapenzi yake. Hivyo ndivyo Mungu anasema, maana Mungu anataka tuwe watu ambao tunamuinua Mungu na kumtukuza, sio kwa sababu uko na pesa, bali unamuinua Mungu kwa sababu unampenda Mungu. Hauwezi kutoshanisha Mungu na pesa, wala hauwezi kutoshanisha Mungu na utajiri. Ndiyo maana lazima tuweke Mungu juu, juu kuliko pesa, juu kuliko utajiri, juu kuliko biashara zetu. Utambue Mungu, maana yeye ndiye anapeana kila kitu hapa duniani. Ni nini mwanadamu anaweza kujigamba nayo? Hakuna. Chochote tulicho nacho kimetoka katika mikono ya Mungu. Sikia, hata chuma imetoka kwake Mungu. Hii dunia ni ya Mungu, hakuna kitu ambacho mtu aliumba. Hata mwanadamu mwenyewe kile anasema ameunda ni Mungu. Mwanadamu ameundwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu akisema achukue vitu zake, atachukua kila kitu pamoja na matajiri, maana wote ni wa Mungu. Mungu ndiye ameumba wanadamu wote. Hakuna kitu tunaweza kutoshanisha Mungu nacho. Ndio Mungu anataka tunyenyekee, tunyenyekee na tumwabudu Mungu katika ile njia ambayo ni safi, ile njia takatifu, ile njia inatukuza Mungu. Maandiko inasema katika kitabu ambacho ni cha Waibrania 13:5. Waibrania 13:5, maandiko inasema hivi, hebu sikia. Waibrania ni 13 pale 5. Maandiko inasema musiwe na tabia ya kupenda fedha. Sikia, musiwe na tabia ya kupenda fedha. Ndio maandiko inasema musiwe na tabia ya kupenda pesa. Mwe radhi na vitu mlivyo navyo, mtosheke na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, sitakuacha kabisa. Hivyo ndivyo Mungu anasema ya kwamba hatatuacha, bali atakuwa pamoja nasi. Mungu ametuambia ya kwamba tusiwe watu na tusiwe na hiyo tabia ya kupenda penda pesa, ya kwamba unadanganyana juu ya pesa. Unaona mtu tu unaona pesa, ati ukiona mtu fulani unaona pesa, unaanza kumfanyia biashara vile ambavyo utatoa pesa kwa mfuko yake. Unamuuzia vitu ambazo hazijafika kipimo. Unauza lakini haijafika kipimo, yaani unauza vitu bandia kama hata haijafika kipimo, na unauza hiyo kitu. Hivyo ndivyo Mungu anasema ya kwamba tusiwe watu ambao ni wa kupenda fedha namna hiyo, kwa sababu utajikuta ukifanya dhambi na ukitoka katika mapenzi ya Mungu. Katika kitabu hichi kinasema vizuri sana ya kwamba watu wawe wakitosheka na kile walicho nacho, maana kukosa kutosheka ndio kumefanya watu watenganishwe na Mungu. Maana wamekosa kutosheka, ndio watu wameingia katika vikundi za kishetani. Watu wameuza wakajiuza, wengine wanauza hata mbegu zao juu ya pesa, wengine wanauza hata roho.
Zao juu ya pesa. Upendo wa pesa uliuza roho, upendo wa pesa uliuza kichwa, ukasahau uko na roho moja. Sasa umeuza roho yako kwa shetani juu ya upendo wa pesa. Jihadhari ndugu wapendwa, maana mitego ni mingi ambayo inakuja kwa njia ya pesa. Maandiko inasema hivi, hebu tusome hii maandiko. Sikia ya kwamba kuna mambo ambayo haimfurahishi Mungu. Mithali 13:11. Mithali 13:11. Sikia jinsi neno la Mungu linasema. Maana wengi wametorokea hata kwa betting na kamari. Betting na kamari. Unakuta watu ni kubeti, wanabeti, wako katika betting, wanacheza wakifanya kamari. Hiyo ni upendo ya pesa ambao huwa inafanya watu waingie katika mitego ya kamari na betting. Hiyo ni upendo ya pesa. Neno linasema nini? Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, itaisha. Sikia hiyo. Wewe unauliza kama kamari na kucheza betting au ni vibaya. Neno linasema hivi, maana mnataka kutajirika haraka. Upendo wa pesa unakukoroga. Unaona ukicheza utakuwa milionea. Mwingine anaona akicheza atapata gari haraka na wakati haujafika. Yaani unataka kutajirika haraka, na hivyo ndivyo neno limesema, wale wanaotaka kutajirika haraka, wao watu wataanguka katika mitego ya shetani. Sasa neno linasema mali iliyopatikana kwa haraka itaisha, bali yeye awekae kidogo kidogo atazidishiwa. Sikia, yule mtu anaweka kidogo kidogo, huyo ndio atazidishiwa. Mungu hakuji kwa haraka haraka, hapana. Ati uamke siku moja ujikute ukiwa milionea, hapana, sio Mungu. Mungu huwa anakuanza pole pole. Mungu ni wa utukufu kwenye utukufu. Anaanza kuambia, anakuja kwa elfu, anakuja sasa kwa milioni. Mungu sio mkora ati uamke tu siku moja ujikute wewe ndio bilionea. Hapana. Mungu anataka tuende katika utaratibu. Maana kama hauwezi kushindana na vita ya 1,000, utashindana na vita ya milioni 1. Kama haujapatikana kuwa mwaminifu na ya 1,000, utakuwa milionea namna gani? Kama ukipata 1,000 huwa unatembea kama ukiwa na maringo, unatembea kama gorila, kifua juu na kujigonga kifua, ati kwa sababu uko na 1,000. Sasa wakati utakuwa na milioni, si utatembea namna gani? Mungu hawezi kukubariki namna hiyo. Mungu huwa anaenda na utaratibu, anaenda na mipango, anakupima vile ambavyo unaendelea. Ukishinda vita ya 100 anakupa 1,000. Ukishindana na 1,000 akanakupa milioni 1. Maana umekuwa mtu mzuri, unajua kutembea katika njia mzuri. Sasa Mungu anasema mali iliyopatikana kwa haraka itaisha. Na hiyo ndiyo pesa watu wanataka. Vijana hakuna kazi wanataka kufanya, wanataka kukaa chini na kucheza kamari, kwenda kuingia kwa betting. Hautaki kazi, hiyo ndiyo kazi unataka ya kubet. Neno linasema mali iliyopatikana kwa haraka haraka itaisha haraka, bali yeye anaweka kidogo kidogo, huyo ndio ataongezwa na hiyo mali yake itadumu. Maana watu wanatafuta utajiri wa haraka haraka na hautakusaidia. Nimewaona watu wengi wamepata na wamekula, Wamekula kwa betting na wengine wamekula kwa hiyo kamari, lakini walikula na hiyo pesa imeisha haraka, imeisha haraka. Wengine wanalia, walikuwa na walishika milioni, iliisha hivyo, kwa sababu Mungu anataka tuende na utaratibu wake. Maana hiyo pesa huwa ni pesa ambayo haina baraka, ni pesa ya kamari ambayo inashindaniwa, ambayo wewe umeipata na mwingine amenyang'anywa. Mwingine amenyang'anywa. Wewe kupata hiyo pesa ni mwingine amenyang'anywa, na huyo amekuliwa hiyo pesa, huwa anaenda akilalamika, anasema nimeibiwa hapo, nimekoniwa, nimeibiwa. Hawa ambao hiyo pesa ya kamari, hiyo pesa ya betting inatoka wapi? Inatoka kwa watu ambao wameibiwa kama wewe. Wanaambiwa watakula, wanaibiwa, wana complain. Mtu analalamika vile amepoteza pesa mingi kwa hizo kamari na betting. Kumbe ni ukora. Sasa pesa kama hizo hazina baraka, maana wenye hizo pesa wanalalamika, wenye hizo pesa wako na uchungu. Wewe unasema utakula hiyo pesa ya betting miaka ngapi? Utakula hiyo pesa ya kamari miaka ngapi? Na wenyewe wanalalamika maana wamekoniwa. Ndio Mungu anasema hizo pesa za haraka haraka hazina baraka, bali yeye awekae kidogo kidogo, huyo atabarikiwa. Hiyo ni maandiko inasema, kwa sababu upendo wa pesa ndio chanzo cha kila uovu wote, na wale watupendao kutajirika haraka wataanguka katika mitego mingi. Wengi wamedanganywa katika hizo betting na kamari. Inafika mahali mtu pesa zote anapoteza. Wengine wanabidi hata wajinyonge, maana pesa wameharibu, zimeishia kwa kamari na betting. Pesa zinaisha, mtu anakuwa na stress. Nasikia mtu amejiua. Hata wengine wanaenda wanakula school fees, wanapeleka school fees kule, pesa za shule. Hiyo ni roho mbaya ya kishetani, hiyo ni wizi na ukora. Tokeni katika hizo vikundi, maana mali iliyopatikana kwa haraka itaisha haraka na haina baraka. Tena wale wapendao pesa na upendo wake wataanguka katika mitego. Kwa hivyo ukipoteza usilalamike, asema Bwana. Neno linasema ya kwamba, kisoma katika maandiko ingine hapa, Yesu akasema katika kitabu cha Luka 12, ukisoma Luka 12 pale 25 utasikia Yesu akiwaonya. Yesu alikuwa anawaonya wanafunzi wake na aliwaambia haya mambo ambayo ninakuambia siku ya leo. Yesu akasema, akawaambia, angalieni na mulinde roho zenyu, mujilinde na choyo, mujilinde na uchoyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Sikia, Yesu akasema, take heed and beware of covetousness. Ati mujilinde na kutamani, mujilinde na kutamani na kuwa na ile urafi ambao ni ya kupenda pesa, kupenda mali. Mungu anasema mujilinde msiwe na hiyo tamaa baya, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Maisha ya mtu haiko katika pesa, maisha ya mtu haiko katika utajiri. Hata matajiri wanakufa na wanaacha pesa, wanaacha utajiri. Maisha ya mtu haiko katika pesa, haiko katika utajiri. Ndio Mungu anasema mujilinde, musiwe watu wachoyo na watu wenye tamaa mbaya na ulafi na ukaidi wa kupenda pesa.
Maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Na kama uzima wa mtu, yani maisha yake, miaka yake iko kwa pesa, basi wale matajiri hawangekufa, maana walikuwa na pesa. Lakini utajiri sio kusema uko na uzima. Kuwa na pesa sio kusema uko na uzima. Uzima ni kutafuta Yesu. Uzima ni kukaa katika njia zake Mungu. Uzima, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu kwanza. Seek first God. Seek ye first. Tafuta kwanza Mungu. Ogopa kwanza Mungu. Hapo ndipo kuna uzima, hapo ndipo kuna utajiri, hapo ndipo kuna kukula na kushiba. Lakini pasipo kuogopa Mungu hawezi kukula na kushiba. Maana unaweza kuwa na hizo pesa, lakini unajua mahali umejitoa, hutakula na hautashiba. Neno linasema hivyo, watakuwa wakikula na hawatashiba, hawatatosheka, na watakuwa wakilala na hawatapata usingizi, na watakuwa wakijenga na hawatakuwa wakikaa, kwa sababu njia zao na Mungu zimefarakana, yani wamepigana na Mungu, hawako sawa. Ndiyo Yesu anasema hivi ya kwamba mujilinde, msiwe na tamaa za pesa na upendo wa pesa na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Hivyo ndivyo andiko inasema. Na ukisoma hii, ukisoma pale 10 pale ukisoma pale wa Timotheo wa kwanza ile 6 tulikuwa tumesoma Timotheo wa kwanza, usikie vile Mungu anasema pale 6. Utasikia vile Mungu anatuambia hata wale ambao ni matajiri, maana kutajirika sio baya na kuwa na pesa sio baya, lakini shida ni kuwa na tamaa ya pesa na kuwa na ile upendo ya pesa. Hiyo ndiyo mbaya na ndiyo shida au mwanzo wa kila uovu, kwa sababu ni Mungu mwenye baraka ni Mungu, fedha na dhahabu ni zake, lakini jinsi ya kuzitunza, hiyo jinsi watu wanazishika, hiyo ndio Mungu anapigana nayo. Maana wanashika pesa namna mbaya, wengine wanazishika kama ndiyo miguu yao, hawana furaha wasipokuwa na pesa, lakini wakiwa na pesa wako na furaha. Furaha yako inatoka kwa pesa. Kwa hivyo wewe unainamilia pesa na umefanya pesa ikupatie furaha au ikose kupatia. Ati pesa ndio inakupatia amani. Hiyo ni kumaanisha pesa imekukalia na wewe unaabudu pesa. Abudu Mungu, abudu Mungu aishie hai. Waacha stress, tumikia Mungu aliye hai. Maana neno linasema wingi wa pesa na utajiri, hiyo sio uzima, hiyo sio uzima. Hebu soma, tusome tusikie vile Mungu anaambia wale ambao ni matajiri na wale ambao wako na pesa. Mungu anasema hivi: walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune, uwaagize wasijivune. Sikia, enyi matajiri, musijivune wala wasiutumainie utajiri wao. Sikia, wala musitumainie utajiri wao, utajiri, wala wasitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumainie Mungu atupea vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Sikia, wale matajiri wasijivunie vitu zao. Kuna watu wanajivunia na wanatumainia pesa zao, lakini hawatumainii Mungu. Wakipata kashida Wanatumainia pesa zao zitawaokoa, maana wako na pesa watapona, maana wako na pesa watatoka kwa shida. Mungu anasema, enyi matajiri, musijivunie pesa zenyu, wala musitumainie pesa zenu, lakini mtumainie Mungu ambaye anampa kila kitu, bali mtumainie Mungu. Na hivi ndivyo wanaagiza matajiri. Matajiri watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Sikia, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio wa kweli. Ya kwamba matajiri wanaambiwa ya kwamba wawe matajiri wa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao wakishirikiana na wengine, ndio watajiwekea akiba yao mzuri kule mbinguni. Yaani wale wawe tayari kutoa mali zao na kusaidia watu, wasaidie watu, na wale wawe tayari kutoa mali yao kwa sababu ya kazi ya Mungu, kazi ya mahubiri, kazi ya kujenga kanisa, kazi ya kusaidia wengine, yaani kuwa tajiri na kutenda mema. Na hapo ndipo utabarikiwa na Mungu na utajipatia akiba isiyooza kule mbinguni. Ndiyo Mungu anasema tujihadhari na upendo wa pesa na tumutumikie Mungu aliye hai, kwa sababu upendo wa pesa ndio umefanya watu watenganishwe na wao na Mungu. Mupe Mungu katika nafsi yako, mupe Mungu katika nafsi yako. Hata wengine wanasema hawataokoka saa hii, maana wanatafuta biashara. Ati kwanza utajirike ndio uokoke. Hiyo ni upendo wa pesa ambayo itakutia jehanamu. Wengine hawezi kuokoka kwa sababu wanafanya biashara, wanafikiri juu ya pesa. Kwani watu wameokoka wafanye biashara? Bado wanafanya biashara wakiwa wameokoka. Huu ni wakati wa watu waokoke, watu watubu, waachane na dhambi na upendo wa pesa, na waanze kutumikia Mungu na kumpenda, kutumainia Mungu sio pesa. Maana upendo wa pesa ndio kiini cha kila uovu wote. Mungu anasema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na utakatifu wake, hizi zingine Mungu atakupa, maana ametuahidi ya kwamba hatatuacha, atatugharimia na atatupa chochote tutakacho kama tutatenda mapenzi yake, katika jina la Yesu. Pendeni Mungu kwa roho zenu zote, kwa moyo wako wote na nguvu zako zote. Upende Mungu, umtumainie na uweke Mungu mbele katika mambo yote, na ujitenge na tamaa pesa na ukaidi, na utosheke na kile ulicho nacho, na ugojee Mungu, maana Mungu hakimbii na Mungu hachelewi. Ngojea Mungu katika maishani mwako na utabarikiwa. Wacha tuombe. Baba Mungu wa Israeli, wewe mwenye nguvu na utukufu, tunakuinua na kukutukuza kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa sababu umetunenea, umetupa andiko Bwana, umetukemea, umetuonya, umetulinda kwa njia yako. Tunasema ni asanti. Pokea sifa na utukufu kwa neno ambalo umetupa Bwana. Sasa wakati huu, Jehova Mungu wa majeshi, watu wako ambao wameharibiwa Bwana na ile upendo ya pesa ambao ni ibilisi, Bwana ing'oe na urudishe upendo wa Mungu ndani ya roho yao, warudishe upendo wako kwa jina lako Yesu. Mungu wa majeshi, wale ambao wameabudu hiyo miungu ya kipesa, Bwana ninaomba ukawafundishe kukuabudu, uwang'oe katika uabudu wa shetani, uabudu wa mali na utajiri, Wang'oe na uondoe katika jina la Yesu. Wasaidie watu wako Bwana kukuhofu, kutembea katika njia zako ambazo ni za usafi, ambazo ni za utakatifu, katika jina la Yesu. Bwana Mungu, tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa wakati huu ambao umetupa. Bwana Mungu wa majeshi, umetuambia kwamba hautatuacha bali utakuwa pamoja nasi. Mungu wa majeshi, ukasema tutafute ufalme wako na hao mengine itarudi. Bwana Yehova Mungu wa Israeli, wabariki watu wako wale wanakosa, oh Lord, wape wale wamekosa na biashara, wape biashara. Wale wamekosa fedha, wape fedha zilizotokana na kwako katika jina la Yesu. Wafungulie milango wale milango yao imefungwa, natangaza milango yao ifunguliwe. Na wale wameshikwa mateka na ufalme wa giza kwa maroho ya mapombe, maroho ya ulevi, maroho ya bangi, Bwana nawafungulisha kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo Yesu. Baba, naomba wafungue na wahurumie kwa utukufu wa jina lako Yesu. Ni asante Mtakatifu wa mbinguni, tunabarikisha hii siku ya leo Bwana na kung'oa kila mipando yote yule mwovu, na tunatangaza amani, upendo wako, fadhili zako za milele zikae pamoja nasi Bwana, katika wale wanasafiri, wale wanafanya biashara zao, wale wanatenda mambo yao. Bwana, yote tuweka mikononi mwako, tukiomba utukufu na heshima zikakurudie katika jina la Yesu. Ni asante, pokea sifa na utukufu. Tuomba tunaamini. Amina, amina, amina. Neema ya Mungu na iwe pamoja na wewe siku zote katika jina la Yesu.
Watch and subscribe to the Message of the Hour with Apostle Simon Gichinga on YouTube channel as Watchman ATV official channel. Watch and follow the deep revelations of the last days church and the wisdom teachings that prepare the bride of Christ for the marriage feast of the Lamb of God in complete holiness and righteousness. The end time trumpet voice preparing the church for the kingdom of God is near. Beyond, the Messiah is coming soon.